Ambao tumewachagua, viongozi ambao wamechaguliwa katika mji wa Nairobi, nataka niwapashe kwamba yule kiongozi mtarajiwa katika Nairobi hii ambaye atatuwezesha tuwe na uongozi bora zaidi ni Bwana Babu Owino.
Yes.
Bwana Babu Owino ni kiongozi msupavu, kiongozi ambaye ana ujasiri, kiongozi ambaye akizungumza mbele ya watu unaona kweli huyu ni kiongozi. Kwa hivyo Babu
Bwana, wacha kupiga kelele bwana.
kutokana na umaarufu ambaye ametengeza katika mji huu, mji wa Nairobi, kijana ambaye anachukua muda wake wakati vijana wenzangu wako katika barabarani, akaweza kujiunga na vijana na ameweza kufanya mengi sana katika mji wa Nairobi. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie hivi, nina uhakika na nina habari kwamba kila mmoja ana candidate wake, lakini kwangu mimi yule ambaye atachaguliwa kama kiongozi, kama gavana wa Nairobi ni bwana Babu Owino. Babu Owino ni kiongozi msupavu. Kwa hivyo Nairobi, msije mkadanganywa na mtu yeyote kwamba ati Babu akisimama wasimame wawili na Bwana Sakaja eti huenda wenzetu wa kutoka kule Mount Kenya wakaibuka na ushindi. Urongo mtupu. Usije ukadanganywa na mtu, na wewe usije hapa na propaganda kwa kudanganya wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Hivyo basi mimi nawaomba tena sana kwa heshima na taadhima, muweze kujua kwamba viongozi ambao wamesaidia wananchi, wameonekana, ambao wako na track record. Bwana Babu Owino, tunakuombea Mwenyezi Mungu aliye juu akuwezeshe uwe na maisha marefu. Siku inayokuja ikiwa utachaguliwa kama gavana wa Nairobi, tutakuombea mengi. Jambo lingine, Bwana Museveni, wewe naona kwamba umefika mwisho. Umefika mwisho, manake wewe umetuletea shida sana katika nchi ya Jamhuri ya Kenya. Hivi sasa umeanza kututishia kwamba utaweza kuchukua ocean. By the way, sijui ni mbinu gani ambayo utakayotumia kuchukua ocean. Lakini nataka nikwambie hivi, usifikirie kwamba sisi ni wanyonge sana vile unavyofikiria. Sisi sio wanyonge, na nchi ya Jamhuri ya Kenya ni nchi ambayo inaheshimiwa dunia nzima. Wewe ukijaribu, wakati wa Kibaki umetutatiza tena, tena sana katika kule laitwaje kule Migingo. Yani wewe yani sijui Museveni mtu aina gani. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, tuwe na heshima, tupatie heshima katika nchi ya Jamhuri ya Kenya. Usituletee shida. Sisi tunajua kwamba nchi ya Jamhuri ya Kenya inaongozwa na Mheshimiwa Bwana William Samoei Ruto. Kwa hivyo wewe ukifikiria kwamba wewe ni mwanaume kamili, jaribu. Nikimalizia katika uongozi wa Nyanza tuko na viongozi wengi tena sana. Mimi hata nashangaa mwaja hapa na mnajadili kwenye swala la kiongozi ambaye atakayechukua usukani kule Nyanza, ambaye atakuwa kama kingpin. Tuko na viongozi wengi tena sana. Hata wakati wa Raila Odinga, wakati huo kulikuwa na viongozi wengi tena sana, na wao hawakutarajia kwamba Raila atakayechukua uongozi kama kingpin wa Nyanza. Na tukaja waliotarajia wakati huo hawakuweza kupata nafasi. Ni Raila Odinga alikuja akaibuka na ushindi na akawa kingpin wa Nyanza. Hivi sasa tuko na viongozi barubaru. Bwana Babu Owino, nakuaminia wewe utakuja kuibuka na ushindi kubwa sana sana.
Yes. Amen. Amen.
Kwa hivyo tunakuomba Mwenyezi Mungu akuwezeshe uwe na maisha marefu bwana mkubwa.
Amen. Wewe pinga nini? Wewe.
Asante sana.
Ongea wanawa. Wewe unapinga nini?
Kama unadhani ya kwamba Wajaluo watakufuata, utasimama utuambie Wajaluo msaidieni. Huwezi kuwa kingpin unasaidia Wakikuyu na kabila ingine. Haiwezekani ndugu yangu. Haiwezekani. Sasa tumekuwa wajanja. Ati wewe unataka kuwa kingpin